Umezoea Roho Mtakatifu anakupa direction, anakupa mambo yajayo hivi, anakuambia huyu usiende naye, huyu mchukue, huyu fanya hichi, haya haya, kuna mtu atakuja atafanya hivi. Ghafla hizo information hazipo tena. God is not a feeling. Mungu sio hisia kusema kwamba I can feel good. Na baadaye ndo nikaja nikajifunza kwamba kumbe Mungu akiwa anataka kumbloom mtu, Mungu akiwa anataka kumuinua mtu, Mungu akiwa anataka kumkuza mtu kiroho ndo. Hi, shalom. This is Charity and welcome back to my YouTube channel. And today I want to share with you guys a very wonderful experience ambayo nimewahi kupitia kwenye maisha yangu. And I am sharing this with you kwa sababu inawezekana na wewe uko kwenye hiyo season ila haujui. Inawezekana umewahi kupitia hiyo season lakini haukujua kwamba ni season ambayo watu tofauti tofauti wanapitia. So Holy Spirit ameni inspire to share this with you guys ili tujifunze pamoja. Wakati mimi napitia hicho kipindi sikuwa na mtu wa kunifundisha. Kwa hiyo sikujua kwamba kumbe ni kipindi ambacho watu wengi wanapitia. Until later on ndio nikaja kujifunza kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa kama hicho. And that season is called Wilderness Season. Kipindi cha wilderness ni nyika. Nyikani, other people calls it dry season, kipindi cha ukame, kipindi cha nyikani. Tunaona even Jesus Christ alichukuliwa na Roho akapelekwa nyikani for 40 days. Asubuhi, mchana, jioni alikuwa nyikani, akawa amefunga, na tunaona shetani alienda akimjaribu. So let's start. I remember some years back, sitaongelea exactly year, ila ni miaka michache tu iliyopita hapo nyuma, nilikuwa nina a very good connection with God. Nilikuwa nikiomba tu Mungu ananijibu. Nilikuwa nikienda tu kusali namsikia Mungu anaongea na mimi. Nilikuwa nikifanya tu kosa Mungu ananirekebisha, ananiambia this is not right. Watu walikuwa wakija kwenye maisha yangu, yani kama mtu kabla hajaja au mtu kabla hajanifanyia kitu, Holy Spirit anaanza kuniambia kuna mtu atakuja atafanya hichi na hichi kwako, so be careful. Kwa hiyo mtu akitokea anajua kabisa this one sitakiwi kwenda naye popote. Hata marafiki wa kawaida nilikuwa najua mtu labda anataka kuletea zawadi, before ajaja Holy Spirit ananiambia kuna mtu atakuletea hichi na hichi, don't receive that gift. So nilikuwa like that, you know, that hot relationship with the Holy Spirit. Ikaja ikatokea siku bwana, nilikuwa naomba usiku kama kawaida yangu. Sasa ya kuomba, nimeenda kuomba, naomba, naomba, nikawa nashangaa mbona leo kila nikiomba sisikii ule uwepo wa Mungu. I don't feel that presence. Mbona ule uwepo siusikii tena? Kuna namna ambayo namsikia Mungu, mbona leo sisikii yani? Basi nikaomba, nikaomba, kukaa kimya, sisikii ule uwepo. Nikaanza kupraise, nikaanza kusifu, nikawa nasifu, nikawa nasifu, nikawa nasifu, nimeweka headphones zangu sikioni, nikawa nasifu, lakini wapi, sisikii tena ule uwepo. Nikaanza kucheza, nikadance, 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 nikadance. Lakini wapi, sisikii tena ule uwepo. Nikaacha hivyo vyote, nikaanza kuworship. Nika worship, I remember, nikalala mpaka chini, nikagaragara, I cried, I wept like a baby, nikalia, lakini wapi, ule uwepo sikusikia tena. Nikasema what is wrong? Basi nikamaliza nikalala. Nikasema labda leo tu mshua hajataka kukaa na mimi hapa leo tu. Aya, kesho hali ikaendelea vile vile. Nikasema labda tu for these 2 days. Kesho kutwa hali ikaendelea vile vile. My friends, ikafika mwezi hali ikawa vile vile. Imagine mtu ambaye umezoea kumsikia Mungu akiongea na wewe frequently. Imagine mtu ambaye umezoea kumsikia Mungu, kusikia uwepo wa Mungu kila ukienda kuomba. Imagine mtu ambaye umezoea Roho Mtakatifu anakupa direction, anakupa mambo yajayo hivi, anakuambia huyu usiende naye, huyu mchukue, huyu fanya hichi, haya haya, kuna mtu atakuja atafanya hivi. Ghafla hizo information hazipo tena. Ilipita mwezi, ikafika miezi miwili, ikafika miezi 6, ikafika mwaka. My friends, ilifika miaka miwili. For good 2 years. 2 years.
Nikawa si feel the presence of God as I used to feel. Nikawa simsikii Mungu as I used to hear him. Nilikuwa naweza kukaa na Mungu for 2 hours, naongea naye tu. Back then, sasa kabla hiyo season, kabla hicho kipindi, nilikuwa naweza, Mungu anakuja ananielekeza vitu, ananiambia, ananiuliza maswali namjibu, ananielekeza, namuuliza maswali ananijibu hata masaa 2. Lakini ghafla hivyo vitu vyote vikawa kama vimeondoka na upepo. Niliomba toba za kila aina. Unajua, labda ukiwa kwenye hicho kitu unahisi labda nimemtenda Mungu dhambi gani. Unajua kuna zile dhambi ambazo unajua kibinadamu kwamba hapa Mungu nimezingua, hapa kweli. Hapa nimekutenda dhambi, naomba toba. Lakini hicho kipindi nilikuwa najua kabisa mbona sisi zile dhambi za kibinadamu zile mbona sijatenda? What is wrong? Nimekufanya nini? Basi nikawa naomba toba, labda kuna kitu nimekifanya bila kujua. Kwa hiyo nikawa najipa maswali mengi, kitu gani nimekosea? Labda nimefanya hivi, labda nimefanya hivi, labda nimefanya hivi. Little did I knew kwamba kumbe Mungu akiwa anamtoa mtu kutoka level moja ya utoto wa kiroho kuingia kwenye level ya utu uzima, ndo anavyofanya hivyo. Sikuwa najua, hakuwepo mtu wa kunielekeza. Na sio kwamba nilikuwa simsikii kabisa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa ananiongelesha, lakini haikuwa kama mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. So watu walikuwa wananialika kwenye groups kufundisha, naenda nafundisha, kabla sijaenda kufundisha namuuliza Holy Spirit, what do you want to talk to us? What do you want to teach us? What do you want your children to hear from you? Ananiambia fundisha hichi na hichi, naenda nafundisha. Lakini ile connection, ule uwepo wa mwanzo haukuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikawa naomba hizo toba, nikawa naendelea, ikawa miaka 2 kabisa. Baadaye ndo nikaja nikajifunza kwamba kumbe Mungu akiwa anataka kumbloom mtu, Mungu akiwa anataka kumuinua mtu, Mungu akiwa anataka kumkuza mtu kiroho, ndo anachokifanya. Nikajifunza pia kwamba usimzoee Mungu namna ambavyo anaongea na wewe. Kwa sababu hicho kipindi nilizoea kwamba Mungu anaongea na mimi kwa namna fulani. Kumbe Mungu sasa akawa ananibadilisha kwamba naweza nikaongea kwa namna nyingine tena, naweza nikaongea kwa namna hii tena, naweza nikaongea kwa njia hii tena. Usizoee tu namna ile ile. So mimi nilikuwa nimejifungia ndani ya boksi, lakini Mungu sasa akawa amefungua boksi, ananitoa kwenye boksi. Sasa unajua ukitolewa kwenye boksi unakutana na vitu vingi ambavyo haukuwahi kukutana navyo mwanzo. So nilijifunza kwamba kumbe Mungu akiwa anamkuza mtu kutoka level moja ya kiroho kuingia level nyingine, ndo anachokifanya hicho, anakuingiza kwenye wilderness season. Hicho ni kipindi cha uvumilivu, hicho ni kipindi ambacho pia nilijifunza kwamba Mungu anapima imani yako sana. Kwa sababu okay, Charity, unakuja kwangu kwa sababu unanisikia au unakuja kwangu kwa sababu unataka kubuild relationship with me? Unakuja kwangu kwa sababu kila ukiomba na kujibu, au unakuja kwangu kwa sababu you want a deeper relationship with me? Hivyo ni vitu ambavyo Mungu anavipima. So kipindi cha wilderness season utapimwa imani yako, utachakatwa tabia zako. Kwa sababu okay, uko na mimi unaendelea na huu Kristo kwa sababu unanisikia. Hebu ngoja mimi nitoe huko kunisikia, ngoja nijitoe hii presence ambayo nimekupa kwa kipindi fulani, nitoke tuone ukiwa peke yako utafanya nini. Anakupima, je, utarudi kwenye dunia? Je, utarudi kwenye dhambi? Je, utafanya nini? But I really thank God, sikuacha kuomba katika hicho kipindi chote. It was hard, I'm telling you. It is so good to share like this. Ni rahisi kuongelea kama hivi ikiwa tayari ni ushuhuda, lakini by the time unapitia hicho kipindi, it was very hard, it was very tough, my friend. Ilikuwa ni ngumu, nililia many times. Nikitoka nje watu hawajui, nikiwa nafundisha watu hawajui, lakini mimi in secret I'm crying before the Lord. What did I do? Nimefanya nini mpaka umenitenda hivi? Kumbe Mungu alikuwa ananikuza. Kumbe Mungu alikuwa ananifundisha, kumbe Mungu alikuwa ananipruni pia. Hata kipindi hicho nikaacha tabia nyingi za ajabu ajabu. Niliacha hicho kipindi kwa sababu nilikuwa nataka ni focus na Mungu, kwa sababu nilikuwa nataka niwe close na Mungu. So hicho ni kipindi ambacho utajaribiwa sana. Hata kipindi ambacho Kristo alikuwa nyikani ndo shetani alienda kumjaribu. Unatakiwa kuwa makini. Kipindi cha wilderness ni kipindi ambacho utajaribiwa sana, ni kipindi ambacho utapimwa sana, lakini ni kipindi ambacho utachakatwa sana. Nilijifunza kuomba Bila kumsikia Mungu katika hicho kipindi. Yaani nilikuwa naomba either nimsikie Mungu au nisimsikie Mungu, I will still pray. Na ni kitu ambacho kimenijengea misuli ya maombi mpaka leo mimi nina consistency katika kuomba. Yaani naweza kuwa na shida shida nyingine, lakini not praying, my friend. Kwenye kuomba tu nina consistency katika kuomba. Nitaomba nimsikie Mungu, nitaomba nisimsikie Mungu. Kwa sababu gani? Hicho kipindi cha miaka 2 Mungu alinifundisha hicho kitu. Sikuwa namsikia, lakini sikuwa na feel the presence of God, lakini sikuacha kuomba. Ikanijengea misuli ya imani. Mungu akanifundisha kwamba pray. Yeye ni mfalme. So usitegemee kwamba mfalme siku zote atajitokeza tu mbele zako. Hapana. Kuna wakati mwingine utaomba lisaa zima na hatakuja. Kuna siku nyingine utaomba dakika 5 tu atakuja, atakuongelesha. Uta feel the presence. Lakini pia kitu kingine nilichojifunza kwenye hiyo season, nilijifunza kwamba God is not a feeling. Mungu sio hisia. Kusema kwamba I can feel God. Nasikia Mungu yuko hapa. Mungu sio hisia. If God is with you, is with you. It is not about a feeling to feel like God is here or he's not here. If he is with you, he is with you. Mungu alikuwa na mimi for 2 years hiyo, lakini sikuwa na feel. Nimetoka kwenye hiyo 2 years ndo ananiambia, oh, I was pruning you, I was blooming you, I was doing this to you, I was doing this to you. So he was there katika hiyo miaka 2. Kwa hiyo Mungu sio feeling. Wewe ambaye unasema kwamba nataka kusikia uwepo wa Mungu, nikiomba basi sikie uwepo wa Mungu. Mungu sio feeling. God is God. God is God. Either feel him or you don't feel him, he is still God. Na kama yuko na wewe, he is with you, he is with you. If he is not with you, he is not with you. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember kipindi hicho Roho Mtakatifu siku moja akanambia, don't ever stop praying. Usiache kuomba. Labda uko kwenye hicho kipindi cha Wilderness Season. Nakijua jinsi kilivyo. Inawezekana ni kigumu zaidi kwako, nakijua jinsi kilivyo. Nimepita, nimeona. Lakini ni kipindi tu kama ambavyo vipindi vingine. Na kama ni kipindi maana yake ni kitapita. Hata Kristo alipita kikaisha. Na baada ya kuisha tunaona akapata malaika wakaja kumhudumia. So ukipita salama kwenye hicho kipindi, ukamshinda adui, ukamshinda shetani, utapata promotion. Utajiona utakavyotoka kwenye hicho kipindi, utakavyokuwa. Mimi nimejiona nilipotoka kwenye hicho kipindi, nimekuwa kihisia, nimekuwa matured kiakili, nimekuwa matured kwenye vitu vingi sana, tabia, kuna vitu vingi nimeviacha huko nyuma. Hicho hicho kipindi cha Wilderness Season, Mungu atatumia kukushape. Kikubwa tu usimwache Mungu, usirudi nyuma, usirudi kwenye dhambi. And even if let me encourage you, kama pia umedondoka, kama umebackslide kwenye hicho kipindi, kwa sababu I'm telling you again, I know that season how it is. Unaweza ukawa umebackslide. This time simama upya na Mungu. Omba toba. Omba toba. Omba toba. Mungu, nimekosea, omba rehema, jifute, jikung'ute, simama tena na Mungu, usiache kuomba, usiache kwenda kanisani, usiache kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. That is my experience. Hicho ni kipindi ambacho mimi nimepitia na kuna wengi wanapita. So you can learn from me. Inawezekana ukawa umepata viwili vitatu. Lakini pia you can share your experience, how it was wakati wewe unapita kwenye wilderness season. Kwenye comment section unaweza ukasema kwamba kwako ilikuwaje, au kama ndio uko kwenye hicho kipindi unaweza pia ukasema ndio unapita kwenye hicho kipindi. Let's connect, guys. Right? I'm praying for you. Kama uko kwenye hicho kipindi cha wilderness season, Mungu akutie nguvu, Roho wa Mungu akutegemeze, Mungu akupe neema yake, upite salama, utoboe kufika kwenye majira mengine mapya mazuri ambayo Mungu amekuandalia, na utoke ukiwa umekomaa, utoke ukiwa umekua kiroho. Mungu akubariki sana. Until next time, this is Charity. Shalom.